Kwa majina unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba kulialia Mr. Uchebe hapa Karume. Kwa jina naitwa Mr. Uchebe, ni Simba almaarufu, ni mwana wa Msimbazi. Sasa nizungumzie mechi ya jana, maana ndio habari ya mjini. Yaani hii mechi ya Mbeya City na Yanga, hii ni mechi kama yani kwa Simba naona hata kuizungumzia, yani hata nyinyi waandishi wa habari, yani leo huwezi kuzungumzia mechi ya Yanga na Mbeya City. Tunazungumzia Simba na AS Vita. Mimi niliwaambia jana hapa kama kuna baadhi ya hizi mechi kama AS Vita Al Merrikh msimu huu kwa jinsi tulivyojipanga, hawa tunapiga nje ndani kabla ya mechi. Sio kama nasema leo maneno haya kwa sababu tushafunga. Jana nilisema hapa hapa kama AS Vita tunapiga nje ndani, Al Merrikh tunapiga nje ndani, na Al Ahly haya tunakuja kumaliza hapa. Kwa hiyo msimu huu tunachukua pointi 15. Tunataka tuongoze kundi ili tuje tupangiwe na timu ambayo kidogo sio kama msimu ule tumepangiwa na mkubwa mwenzetu, tupangiwe angalau na mdogo kidogo ili tuingie nusu fainali. Kwa hiyo sisi matarajio yetu msimu huu ni makubwa, na ndio maana hata uongozi wa Simba hususan CEO wetu amesajili wachezaji wengine hawachezi ligi lakini wanacheza katika mashindano ya klabu bingwa. Hii yote hii kuonyesha kuwa tuna jambo letu msimu huu kwenda kuchukua, kupambana kuchukua ili kombe la Afrika. Na hata serikali kupitia wizara yake ya utalii wameliona hilo. Ndio maana Simba wakapewa mlima ule waende wakautangaze, kwa sababu wanajua safari ya Simba msimu huu ni ndefu, sio tu kwenye makundi alafu unarudi. Yaani msimu huu, yani kituo chetu ni fainali. Sasa hapo tukishafika fainali ndio sasa tutaangalia je, kombe tunabeba au vipi, lakini kituo chetu msimu huu ni kufika fainali.
Mechi ya Vita ilikuwa inaonekana ni mechi ngumu sana na mashabiki wengi wa Simba walikuwa na hofu nayo. Wewe tofauti na wewe unavyosema kwamba ulikuwa unaona hawa watu wanapiga nje ndani, nini ambacho kilisababisha wewe ukaona kwamba unaweza kuwafunga nje ndani Vita tofauti na mashabiki wengi wa Simba?
No. Haya, asante. Sisi tulipocheza mashindano ya Super Cup, yaani mimi nilikaa kwenye TV na nilikwenda kabisa, kuna mechi ya TP Mazembe nilikwenda nikaiangalia Simba. Tathmini ya Simba nilivyoiangalia inavyocheza na ukimwangalia ule Tadeo Lwanga, nikajua lile tatizo ambalo lilikuwa linatupata msimu ulioisha, tatizo lile limekatika. Ukimwangalia hata Onyango mipira ya vichwa, nikasema basi sisi Simba tulikuwa tunafungwa sana mipira ya vichwa. Ukimwangalia Onyango, ukimwangalia Tadeo Lwanga anavyocheza, nikasema sasa Simba yetu sasa imefika level sio ya TP Mazembe. Yaani TP Mazembe sisi tushavuka. Yaani tuko katika level ya Al Ahly saizi. Yaani ukiangalia Simba inavyocheza kuanzia golini, hata Manula kaimarika baada ya kuja huyu kocha Mbrazili, Manula sasa kaimarika. Hata alipocheza kule Chani tumemwona Manula, muangalie Kapombe, muangalie Shabalala, muangalie hata huyu Chama, ukimwangalia Mugalu, Chris Mugalu Kope, yani ni forward ambaye yani anatuliza, yani anatuliza mpira na alafu ukiangalia anasimama kutokana na umbile lake, mabeki wengi wanashindwa kwenda mbele kutokana na umbile lake. Hata jana ulipomuona baada ya kutoka Mugalu, namba zilizidi mbele za AS Vita, na ndio maana hata nani Kagera alipata mpira ndani ya zoni zetu, lakini bado yuko peke yake, yani mbele hakuna mtu. Kwa sababu gani? Baada ya kutoka Mugalu. Lakini ndani ya uwanja wa Mugalu wale TP Mazembe mabeki wao walikuwa hawaendi kwa sababu wanamjua Mugalu madhara yake. Kwa hiyo walikuwa hawaendi. Kwa hiyo faida ya Mugalu ni kupunguza namba ya ushambuliaji, ni kupunguza namba ya viungo kwa upande wa Simba. Kwa hiyo mimi kwa uchezaji wa Mugalu na ukijumlisha kwa anavokata umeme huyu Tadeo Lwanga, nilivyoiangalia Al Hilal alikuwa ipiga 4 pale na tukacheza na TP Mazembe wakacheza kwa tahadhari kubwa, yani walitusoma mchezo ule. Basi pale pale nilijua kama tumecheza na TP Mazembe tumeonyesha kiwango hichi, ni nafasi tu tulizikosa wenyewe. Lakini siku ile TP Mazembe alikuwa anakufuata 5 pale uwanja wa Taifa. Al Hilal ilikuwa anakufuata 7 baada ya zile 4. Kwa hiyo pale pale mimi nikajaa na morali katika moyo wangu, nikajaa morali katika akili zangu, nikajua Simba hii kituo ni fainali kutokana na zile Super Cup. Tulipokuja kucheza na hawa nani Azam. Azam mechi ilikuwa tuimalize kipindi cha kwanza. Ilikuwa tumalize kipindi cha kwanza, lakini kutokana na washambuliaji wetu siku ile hawakuwa makini. Unajua Simba saizi level yao ni za juu. Wakicheza na hizi timu za hapa hapa za ligi kuu wanadharau sana. Yaani ingelikuwa wanacheza mpira kama ule, yaani hapa timu ikifungwa kidogo basi ni magoli 7. Lakini wanapocheza na Azam, wanapocheza na Yanga, wanapocheza na KMC wanadharau sana, hawachezi kwa juhudi. Yaani hebu angalia jana Miquissone Anakuja anaokoa mpaka kwenye ndani ya 6. Wewe muangalie Mzamiru jana alivyocheza, wewe muangalie Onyango jana alivyocheza, muangalie Wawa jana alivyocheza, muangalie Shabalala, muangalie Kapombe. Sasa akili zile, uchezaji ule wangekuja na uhamishia mfano kama Utopolo, hawa Yanga. Yani kupiga 8 7 ingekuwa jambo la kawaida, lakini sasa tukicheza na hawa Utopolo, yani wanapunguza morali na hapo wanadharau timu. Kwa hiyo ndugu wachambuzi, ndugu wanahabari, Simba hii mara hii tumejipanga vizuri, tuko vizuri, na mimi napeleka salamu zangu nyingi sana kwa mwanadada. Yaani huyu mwanadada amejitolea Simba Sports Club. Yaani ni mwanadada ambaye tunatakiwa mashabiki, wapenzi, hata wa Yanga wamsapoti mwanadada huyu kwa sababu anatuonyeshea mwanga. Baada ya kuchaguliwa kuwa CEO, kwanza alizurura kwenda vilabu vikubwa, kwenda kujifunza mnafika vipi fainali, mnaiandaa vipi timu yenu mpaka mnafika kule. Aliporudi yale mafunzo aliyopata kule akayaingiza kwa upande wa Simba. Wewe angalia Simba saizi tunaidharau sisi kwa sababu ni timu ambayo tushaizoea, tushaiona hapo. Lakini ukitoka nje ya Afrika Mashariki, kwa sababu katika Afrika Mashariki Simba ndio klabu ambayo ndio inaongoza kwa ubora. Katika hata ligi yetu ukiangalia Simba ndio ameipeleka kuwa ya 8 Afrika. Sio Azam, sio Yanga, ni Simba. Ukitoa Simba ligi yetu inakuja kuwa ya 100 na. Lakini kwa sababu ya Simba pale ndio klabu ya ligi yetu inaonekana ya 8. Kwa hiyo ukiangalia hata ubora wa klabu tumekwenda mpaka nafasi ya 13. Inshallah tutakapomaliza hii raundi tutakwenda nafasi ya, yani tuko nafasi ya 13. Tukimaliza hii raundi ya makundi tutakwenda kwenye nafasi ya 3. Baada ya Al Hilal unaweza kumkuta TP Mazembe na unapokuja kumkuta hapa Simba Sports Club katika ubora wa vilabu.
Kwa muda ambao umemuona Didi Gomez, umegundua tofauti gani kati yake na Steven?
Naam. Hili bonge la kocha. Yaani acha mimi siwezi kumponda Steven kwa sababu katufikisha hapa. Wala siwezi kumponda Uchebe kwa sababu katufikisha hapa. Lakini ukijumlisha CV za hawa makocha wawili, huyu kaja kufunika. Yaani huyu kocha huyu ana malengo yake. Unajua kila binadamu ana malengo. Huyu kocha alikuwa na malengo yake, nichukue klabu bingwa Afrika. Ndio malengo ya huyu kocha. Lakini aliona pale alipo Elmerek sio njia sahihi ya kuchukua klabu bingwa. Yaani malengo yangu hapa hayatotimia. Akaona bora avunje mkataba, akaona njia sahihi ya kupita kwenda kuchukua ubingwa klabu bingwa ni Simba. Yaani huyu kocha hata Simba mimi nasema huyu yani anafundisha tu msimu huu, anarudi kwa huyu Ufaransa, anaweza kakabidhiwa hata timu ya taifa ya Ufaransa. Huyu sio, yani sio kocha wa Afrika huyu. Yaani kocha tulompata saa hizi Simba ameonyesha maajabu. Huyu kocha ana malengo yake na anataka ukiangalia, nimesoma historia yake katika makocha ambao wametoka Ufaransa, yeye ni anashika nafasi ya 3 kwa ubora. Umeona? Kwa hiyo leo na kesho unaweza kumkuta Simba anapokonywa kocha anaenda Ufaransa anafundisha timu ya Ufaransa.
Tambo za mashabiki wa Yanga kabla ya mechi na baada ya mechi unazizungumziaje? Zilikuwaje kabla na baada ya mechi?
Tambo za mashabiki wa Yanga mimi nishazizoea, wala hazinipe wasiwasi kwa sababu wanakwambia unagongwa 5, unafungwa 5, sawa. Lakini ukishacheza na timu ukishaikunguta 4 unaambiwa wewe timu anacheza shishimbi. Sasa kama anacheza shishimbi wewe ulikuwa naye? Haya na wewe timu mkoko. Huyo tusila kisida tusimemfunga hapa. Umeona? Kwa hizi wana Yanga ni wapamaji wanatapatapa tu. Kwanza washughulikie madeni ya wachezaji wao. Yaani timu ile tusije tukapata taarifa kesho kutwa FIFA anatuma barua kama inapigwa mnada Yanga, kwa sababu Ngasa tunasikia anakwenda pale, huyu nani huyu Chirwa anadai. Yaani kesho na kesho kutwa tukija tukaambiwa bwana Yanga inapigwa mnada. Wewe angalia milioni 45 wameshindwa kulipa. Ukija ukiangalia milioni 2 tu za kumtibia Mwambusi, milioni 2 za kumtibia Mwambusi kwenda kufanya operation wa jino zimeshindwa kwa umeshindwa. Mpaka Mo katoa milioni 2 kaenda kutibiwa. Haya milioni 5 za msemaji wao wameshindwa kumlipia ili aendelee na kazi pale Yanga. Sasa wewe timu hii inaendesha vipi? Timu yani hata 100. Wewe angalia Simba tumeenda kambi kule kwa siku tatu hizo tulizokaa kule kambini tumetumia milioni 117. Sasa hizi ukizileta pale Simba unalipa deni la Misitambwe, unamtibia huyu Mwambusi, unamlipia msemaji wao, na chanji, na pia chanji inabaki. Sasa hii ndio timu. Sasa wewe milioni 45 unafungiwa kusajili kwa milioni 45. Pale ukiangalia ile benchi la ufundi la Simba, lile benchi la ufundi, kwa sababu pale kuna Mfaransa, kuna Mjerumani, kuna Mbrazili, umeona, Kuna nchi kama saba. Ukiangalia kuna Tunisia, ukiangalia ana furaha. Ukiangalia bajeti ya ile benchi ya ufundi, mshahara na posho na kula. Yaani thamani ya ile hela unaenda kulipa mshahara wachezaji wote wa Yanga pamoja na benchi la ufundi. Yaani mshahara wa benchi la ufundi tu. Kwa sababu huwezi kutofautisha, huwezi kulinganisha benchi ambalo limekuja kwa ndege na benchi ambalo limekuja na lori la mkaa kutoka Burundi. Kwa sababu benchi la ufundi la Yanga si kutoka Burundi. Burundi malori ya mkaa kila siku anakuja, bwana nipe lift mpaka Dar es Salaam unaletwa. Sasa kutoka Ufaransa unaweza kuja hapa kwa lori ya mkaa. Kutoka Brazil hapo unaweza kuja kwa lori ya mkaa. Kutoka Tunisia hapo unaweza kuja kwa lori ya mkaa. Kutoka Ujerumani unaweza kuja kwa lori ya mkaa. Sasa leo ukiniambia eti Yanga na Simba ni mbingu na ardhi. Wewe huwezi kusema eti ili benchi la ufundi la Yanga limeshuka hapa kwa lori la mkaa na ufananishe na benchi la Simba limeshuka kwa ndege. Wewe angalia serikali wametupa mlima tukautangaze. Yaani sasa hivi sisi ndege za Magufuli tunapanda kama zetu. Yaani tunamwambia rubani tupeleke Kongo turudishe. Wewe angalia neema tulioipata. Na tukimaliza mashindano haya, ile visit Tanzania, Magufuli atasema usitoe mpaka kwenye ligi icheze nao, kwa sababu mna haki ya kutangaza mlima wetu wa Kilimanjaro.
Bwana, asante sana.
Asante, nashukuru sana. Okay.